Hiyo mbele yenu ni barua. Mbele yenu ni barua, barua ambayo iliandikwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi. Kipindi ambacho kina Mheshimiwa Mwakyembe kipindi hicho kwenye baraza lake wakati wanashughulika na haya mambo kujaribu kuondoa, kuwafukuza hao wazungu, tulimuona, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tulimuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu Makonda wakati ameamua kutake action na kujaribu kupambana kukamata kamata mashoga, ilitoka statement, nitaisoma kama ifuatavyo na mtanielewa na maanisha nini. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yaliyosemwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Katika mkutano wake wa vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za ubinadamu ambayo imeisaini na kuridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunamshukuru Mungu aliye hai kutuletea Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoguswa kama mama na akazungumza kama ifuatavyo.
Lakini pia acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu.
Makofi kwa mama. Mimi kama mdau mkubwa na mwandishi wa habari za uchunguzi ambaye nimekuwa nikifanya kazi kwa ukaribu na jeshi la polisi na hata kwa serikali, kwa maana kwa wizara zake tofauti, nashirikiana na, kuna vitu tunafanya project tumeshirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Serikali ni moja tu. Tunaomba Wizara ya Mambo ya Nje iunge mkono na ichukue agizo hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa hapa kwa vitendo, kwa sababu mheshimiwa, kuna watu wanatumia hii barua, wanatumia kupeleka kwa funds, kujifanya kwamba huku kumeruhusiwa. Hakuna kitu kama hicho. Tunaomba rai, mimi naomba rai, mimi kama mimi sijatumwa na mtu. Wizara ya Mambo ya Nje ioneshe kumuunga mkono Rais Samia kwa maandishi ili iue ile barua ya kwanza, kwa sababu kuna watu wanazitumia hayo mashirika tuliyoyataja. Lakini mimi naomba rai kwa waziri wa mambo ya ndani, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Mheshimiwa Sagini nimefanya naye kazi kwa ukaribu kwa baadhi ya kazi, ananifahamu, ananielewa vizuri. Sijawahi kuilisha Wizara ya Mambo ya Ndani matango pori kwenye taarifa zangu ambazo ninazitoa. Tunaomba kuna watu wakamatwe. Mimi nitawataja kwa majina hapa, siogopi. Mheshimiwa amenikataza. Sawa. Kuna majina Hata mimi nikitoka hapa na mimi nitayatuma kwa IGP, nitayatuma kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Wakamatwe. Kuna watu hapa unaona wanaendesha Prado, wanaendesha majipu. Ukiwauliza mtaani, kilimo kinalipa cha parachichi. Oh, nalima mchele Kyela, matango. Kumbe wanalima vijana wetu wa Kitanzania, wanalima future zao. Haiwezekani. Waandishi wa habari wenzangu, msiogope kuripoti hivi vitu. Punguzeni habari za hawa wasanii, drama drama zao, sijui fulani anatembea na huyu, fulani sijui amevaa hivi, kanunua gari. Please. Hebu weledi wenu, uandishi wenu wa habari, okoeni taifa hili. Tumuunge mkono Rais wa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tutumie kalamu zetu, maiki zetu, kamera zetu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.